Buda, mikono juu.
Jinga. Jinga si ndio? Kuna ujinga si ndio? Chini. Chini. Kuna ufala si ndio? Hata mkasema huyu dem anaanza usijaribu kimbia wewe. Nini? Nini anaenda wapi? Wewe. Unaenda wapi buda? Nataka nijue huyu msama anafanyia nini. Usijaribu kimbia hapo. Usijaribu kimbia.
Enda ujipime wewe, mimba ni ya wiki ngapi? Enda ujipime.
Wewe mimba ni yako wewe kaka.
Kama ni ya siku 3, siku 2, si yangu. Nasikia? Enda ujipime, utanipatia result. Kama ni ya siku 3, siku 2, si yangu. Na mi responsibility sichukui.
Welcome to Labishta TV, your home of entertainment and fun, where we bring you reality shows one on one from the streets to the world.
Kwa nataka kitu nilikuwa nataka so ume happen sasa. Umefurahia?
Aje?
Sasa niko na injuries, niko na mimba, utaikubali ama?
Si yangu hiyo. So wewe ndio ulikuwa unanitafuta kwa kazi. Kaniambia boyfriend wako amekufukuza, nikusaidie.
Nani? Nani?
Sasa hii ni nini? Mimba si yangu.
Mimba si yako.
Eh.
Nani alifanya hiyo kitendo?
So ndio ulikuwa unataka. So ulikuwa unataka, sasa ibebe ni yako. So ulikuwa unataka mimba, mimi sikuwa nataka. Sasa dako ni gani?
Oh, Kumbe ukifanya hiyo kitendo huko unajua. Huko unajua.
So ndio ulijileta. Uliniambia aje uko na shida. Boyfriend yako amekutoka, nikusaidie. Si mimi nimekusaidia?
Umenisaidia na bola ama?
Si nimekusaidia? Mimi hizo injuries ni zako. Mimba sijui.
Unaweza niruka hivyo na mimba ni yako.
Si yangu.
Mimba si ni yako wewe.
Wewe ndio umejitakia kuibeba. Sasa ibebe uzalishe.
Lakini si ni wewe ulifanya hiyo kitendo basi.
Sio ndio ulikuwa unataka. Wewe ulikuwa unataka, umenililia. Tulikuja kwa site nikifanya kazi na uniform. Ukaniambia boyfriend yako amekufukuza. Hujui utaenda wapi, wazazi hawakutaki home. Si mimi nimekusaidia.
Si ni wewe uko unanisumbua.
Aje sasa? Kwa nakusumbua aje sasa?
Unanisumbua nikitokea shule.
Mimi kutokea shule
Eh. Eh, ukiniambia unanitaka.
na ulinijibu aje?
Si kwamba mimi sikutaki, lakini ukang'ang'ana tu. Ndio ukatuma hao wagaidi wako wawili.
Na mbona ulikuja kwa site yenye nafanyia kazi?
Mwisho nienda kwa hiyo site yako.
Ah. Ulikuja kwa site ninafanyia kazi ukaniambia umefukuzwa.
Eh, kaka, mimi niko na mimba yako na utairuka, umesikia?
Hebu niwaulize swali.
Leta. Tafuta mwenye alikupea mimba wewe.
Wewe.
Bro, unaitwa nani?
Donga.
Ati Donga?
Eh, kiongozi kingpin wa mtaa.
Donga ndio nani? Sasa nikuulize, unajuana na Bianca?
Ah, mimi nimjua tu huyo.
Bianca nani wako?
Mimi sitambui viti, nimjua tu hiyo wiki moja imepita huko nyuma.
Mlijuliana kivipi? Mlijuliana kivipi? Juu kusema like yeye ndiye alikuja kuomba usaidizi. What do you mean?
Mimi nilikuwa site karibu na shule yao, tulikuwa nafanya fanya hapo kazi. Au kitoka shule nikaona kasichana ni karembo. Vile boys unaweza vutiwa tu. Mimi nikaenda akakataa. Kukataa ikachukua siku 3 akakuja. Sijui boyfriend yake amechana na yeye juu nilimuongelesha sijui nini. Nikamuuliza mbona sasa nataka nikusaidiaje? Sasa nishamsaidia. Anasema ball ni yangu. Mimi nilikuwa nataka kama yeye.
So alikuambia anataka usaidizi gani?
Place ya kustay naye sikuwa naweza kumpatia juu mtoto wa shule. Sasa hiyo tu.
Na okay, sielewi unasema like alikuwa anaomba usaidizi na wewe tuliwapata kwa msitu mkirepu msichana. So which is which, ukweli kwa wapi? So ulikuwa umeenda kumsaidia kwa msitu na vijana?
Hiyo shughuli si yako mzee.
Ha?
Shughuli si yako.
Unamaanisha nini kusema shughuli si yangu?
Ulinipata na hujui chenye hujui nini ilikuwa ina happen. Unasema na mrefu, hebu muulize kama alirepiwa.
Sasa mimi macho yangu zilikuwa mbaya.
Muulize kama alirepiwa.
Bro, unajua tulimaliza masaa mangapi kwa msitu tukiwa watch kitu mnafanya? Do you know I have evidence kwa hiyo kamera?
Ah, evidence kuwa nayo, lakini mimi sidhani kama uliniona sura hata sijui nini wewe vile ulitokea mimi sikutambui. Unasikia msee?
Bro,
Unasikia? We muulize Kama alirepiwa ama kurepiwa. Juu pia ulikuwa unasema ati umesikia makelele. Sasa hivi alikuwa anamuona, hakukuwa nasikia hiyo utamu.
Utamu gani unaongelea?
Si umesema alikuwa na mrefu.
Bro, umeoa?
Ah, kuoa bado man.
Oh, so ndio maana unafanya shughuli kama hizi.
Shughuli gani? Shughuli gani? Mimi nilikuwa na kwa raha.
Huu ni umeharibia huu mtoto life. Haya, ongea naye ndio huyu.
Life gani?
Ushampea mimba. Madamu, ongea na mtu wako. Juu
Mse alisema nilikuwa na kurepu. Hebu ulikuwa unamwona. Huku unasikia hiyo utamu yenye ulikuwa unasema ati nimekurepu.
Utamu gani na ni kuniumiza, ulikuwa unaniumiza wewe?
Kuumiza gani nilikuwa nakuumiza, ulikuwa unaniambia nini? Ulikuwa unasema ah, ni uchungu, ni uchungu si ulikuwa inaingia, so ulikuwa unasikia hiyo utamu. Uchungu gani ulikuwa unasikia?
Oh, huku unasikia kitu wewe. Ama nikupee mwili yangu ndio ungesikia.
Ah, acha hizo ball, mimi sijui story ya hiyo ball na sitakubali ni yangu.
Utakubali aje na wewe ndio umemrape kijana?
Ball sitakubali. Hapo naye ni my last decision. Sichukui hiyo mzigo. Nasikia lawama si yangu, ni yake.
Sasa utachukua
responsibility.
Si ball ni yako wewe.
Mimi nime decide sitachukua responsibility ya huyo mtoi. Mimi nimesimamia hapo. Sasa wewe angalia next option yako ni gani?
Hata huwezi una aibu kuongea hata.
Siwezi kuwa nayo. Kingpin wa mtaa kuwe na aibu kaa gani?
Angalie.
Kaa gani? Kingpin wa mtaa kuwe na aibu kaa gani?
Wewe mimi kwa boli yako na hapo hiyo ndio.
Acha kuforce issue, wacha kuforce issue.
Na force issue gani?
Mimi nimekuambia responsibility ya mtoi sichukui, sichukui.
Wewe si uko na force.
Mimi nilikwambia unikujie. Nilikwambia unikujie kwa site.
Na wewe naye nikujie mwingine.
Nilikujia first ukakataa.
Oh, uko mimi nichukue miguu zangu nikupate kwa site wewe.
Sasa unageuka.
Unageuka. Wewe si wewe.
Unageuka.
Ukisema mimba si yako.
Narudishia lawama, si ndio? Narudishia lawama.
Wewe si unasema mimba si yako.
Sawa. Hichi ninajua si yangu.
Haya, nakwambia huyu mtoto utalea wewe. Haya.
Ni lazima.
Eh, Eh.
Ah, ni lazima.
Si ni wako. Ama nijifanya hiyo kitendo peke yangu. Tuna adabu. We. Haya.
Ni lazima nichukue responsibility, hiyo ndio chenye nakuuliza.
Eh, si mtoto ni wako. Ama ni wa neighbor? Mtoto ni wako.
Ah, wewe ndio unajua. Saa zingine ulikuja kwa ushapata ball, sasa unataka kunibadilishia.
Mtoto ni wako.
Sasa mimi niwaulize, nyinyi watu mnajuana ama mjuani? Juu ukisema ati atalea, huyu anasema ulimkuja kwa site. Ukweli kwa wapi? Mnajuana? Mnajuana?
Simjui.
Sasa umjui na umjui.
Yeah, sasa mimi naye nitachukua responsibility ya mtoto mimi simjui.
Huyu ni jamaa mwenye alikuwa anasumbua nikitoka shule. Aya na hizo magaidi zake wawili wakanisha kwa kichaka.
By force. By force.
Eh. Hapa mkinipiga. Niambie unataka. Ah, sasa ulipata kitu ulikuwa unataka. Haya, mimba ni yako.
Mimba ni yangu. Unasema mimba ni yangu.
Mimba ni yako. We kaka, mimba ni yako. Wewe. Ai.
Tuone kama nitalea huyo mtoto kama mimba ni yangu.
Eh,
Tuone, juu wacha kuforce chenye haitafanyika.
Tuone nini? Unaona kama hapa.
Hiyo issue mimi sitakubali. Sitakubali.
Wewe mimba ni yako.
Umekaa na mimba, sasa unataka kunibadilishia. Hiyo story siitambui.
Mimi ni mjinga je nikuje na mimba?
Siitambui hiyo story.
We, haya.
Nasikia, wacha kuforce.
Hapa hakuna kitu na force. Umesikia wewe? Wewe kaka umesikia?
Nimesikia, lakini mimi chenye hata mimi nataka usikie.
Lakini ujue mtoto ni wako.
Si wangu, mtoto si wangu. Mimi nakwambia mtoto hii si wangu. Mimi sitakubali. Ulikam, umekam na ball, sasa unataka kunibadilishia.
Nilikaa na ball.
Nitafute baba mtoto wewe.
Mimi mnanishangaza hata mimi siwaelewi. Huyu mimba ni yangu. Huyu Sijui ulinitafuta. Nikauliza mnajuana, simjui, simjui, sijui. Sasa tutasaidiana aje? I want a solution.
Solution ndio itatoka. Ni simjui na nijui.
Mimba ni yake.
Eh.
Enda ujipime wewe, mimba ni ya wiki ngapi? Enda ujipime.
Wewe mimba ni yako wewe kaka.
Kama ni ya siku 3, siku 2 si yangu. Nasikia? Enda ujipime, utanipatia result. Kama ni ya siku 3, siku 2 si yangu. Na mi responsibility sichukui. Hilo chenye iko, mimi nakwambia tu.
Unajua ukifanya hiyo kitendo uko unajua. Au uko unajua ukimesa. Ama
Acha hizo mambo za kumess, mimi sijamess, wewe ndio ulikam. Na hao wasee ndo walikuleta. So wao ndo walikuleta kwangu.
Si ndio uliwatuma?
So walikuleta kwangu.
Wewe si ndio uliwatuma?
Na mbona ulikataa? Mbona ungekataa kukuja na wao? Eh? Mbona ungekataa?
Walinitishia.
So are you sure wewe hukutumana? Are you sure haukutumana?
Unaona?
Eh?
Kutumana mi naye nakuanga na wasee wengi. Lakini mi nikiletewa mboga mi huwa nachapa. Na mboga this time ilikuwa huyu mtoi, mi nikachapa. Unasikia? Na mimi sikuwa nadhania amekuja na ball, ati ndo ananigeuzia ati ball ni yangu sasa. Unasikia story? Na mimi simuelewi.
Unielewi nini wewe?
First unakataa huku kuja kwa site. Unakataa na ulikuja.
Uliniona? Uliniona?
Ukaniambia story ya boy yako na wazazi sijui imevurugana sijui nini.
Uliniona? Uliniona nikikuja?
Ulikam?
Naweza kuja na uniform wewe.
Ulikam hapo shule na hapo.
Wewe kaka wewe.
After kwenda nyumbani si ulikam?
Kaka nakwambia mimba ni yako. Na utailea.
Hiyo story sijui.
Na nini?
Utaenda uende polisi.
Kaka mimi nimemaliza, mimi hiyo mimba ni yako. Unailea.
Na siilei.
Eh.
Eh, mi responsibility nimeshakwambia sichukui.
Haya, acha tuone basi.
Sichukui. Penda uende polisi. Polisi pia kuna chenye atanifanyia.
Oh.
What do you mean hakuna kitu polisi atakufanyia?
Hawezi. Kingpin wa grao polisi anamfanyia nini?
What do you mean? Sielewi ukisema kingpin. What do you mean by the word kingpin?
Kingpin sasa ni msee mwenye amechukua hii kijiji yote, mimi sasa natambulika, unasikia? Place ninaenda kuna msee mwenye anaweza sema nini? Unasikia?
So mnakula na makarao.
Kama kawaida msee, ukitaka kutawala hii street lazima ukule na polisi. Eh. Sasa kipenda aende, utapata polisi kichele, story naisha, shughuli ni yake. Responsibility sichukui. Kitu simple.
So that's why, So that's why uko na kiburi, mnaharibu sheria za watoto wenyewe in the name ya kukula na polisi.
Nani ameharibu sheria? Wewe niambie place yenye nimeharibu sheria.
Yeah. So hakuna sheria umeharibu. Mmerape msichana mamko.
Yeye ameambia amerepiwa. Mwenye amerepiwa anasemanga ni uchungu. Mwenye amerepiwa. Eh, anamon. Uta mwenye nimesikia pia ameisikia ama yeye hakukuwa anaisikia?
Wewe.
Hakukuwa anaisikia.
Ati alikuwa asikia nini?
Ye utamu hakukuwa anaisikia ama
Mimi ni kaka wewe.
Mmekataa tutafute solution je kitu.
Muongeleshe huyu.
Itatokaje solution?
Muongeleshe.
Acha kuforce issue wewe.
Sasa
Kaka nitakugonga wewe. Aya.
Ni vita tuanze saa hii nione kama utanigonga. Wewe tu ni makofi na unaenda zaka, hata kuna chenye utanifanyia wewe.
Nataka kupiga kwa platform ya nani?
Eh. Na nini wewe rada yako gani mzee?
Mnataka kupiga kwa platform ya nani? Ndo nauliza swali. Mimi niwaite kwa platform yangu, mnataka kupiga kwa platform yangu?
Sasa kani vurugu tunaibomoa tu hapa tu kwa platform yako. Kwani rada yako pia wewe ni gani? Unataka kunigeukia nini?
Unataka kunigeukia nini?
Mimi hata uboroja hakuna tunaweza do. Unafanyanga nini kama umekasirika?
Ah, unataka kujua? Mimi nakasirikanga alafu chenye nafanya na kuanga invisible.
Na alafu unafanya
Unasikia? Nikikasirika na kuanga invisible.
Hiyo ndio utishie wenye unaotishianga huko mtaa, sawa? Lakini as long as nimekuta kwa plot yangu, ujue one, unafaa ukuwe sawa unabonga ukiwa ndani msee. That's one. Two, unafaa ujue unaongea wapi na unaongea na nani msee.
Kwanza ngoja.
Sawa.
Hiyo one yako.
Unafaa ujue unaongea na nani na unaongea wapi.
Sishtuki. Hebu acha kuniguza. Unajua shati ni pesa ngapi?
Unafaa ujue unaongea Unaongea na nani?
Unaniguza na miguu ama na mkono? Unaniguza na miguu ama na mkono wewe?
Umeisikiaje? Umeisikiaje?
Ni mguu hii, si mkono.
Umeisikiaje?
Kwanza umeiosha?
Umeisikiaje?
Umeosha hii mguu kwanza. Hii shati unajua ni pesa ngapi?
Umeisikiaje?
Ah, msee mwenye alinishika hivyo last unajua ako wapi?
Tuheshimiane msee.
Kaburini, ako kaburini mwenye alinishika hivyo last.
Kaa chini. Ako kaburini.
Ako kaburini.
Na unajua unaongea na nani?
Nasikia?
Na unajua unaongea na nani?
Acha hizo maneno zako wewe.
Unajua unaongea nani wewe?
Mimi sikutambui. Mimi hata kama ni DCI sikuogopi. Eh. Unazaliwa tu, kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Mimi najua hivyo.
So wewe ulizaliwa kibahati.
Kibahati tu, lakini kukufa kila msee anaenda. Unaweza nitishia unimalize, pia wewe utaenda kesho yake, utakaa. Utakaa for long. Nasikia?
Lakini wewe unafikia ile kitu umefanya pale, kushika msichana mtu, kutuma magoons wenzako.
Ni shughuli Ni shughuli yako.
mtoto wa shule. Uko na akili?
Ni shughuli yako.
Uko na bibi?
Ah, hiyo naye achana nayo. Ni shughuli yako. Ni shughuli yako.